Huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM Maskani ya Mungu na Watu Wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes.
It is a time. Anga limefunguka kwa ajili ya wewe kupaa. Huu ndio wakati wenyewe. Go! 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 New dimension. Let it go arise. Rebraka paradia. If you can speak in tongues, speak in tongues. Nguvu bado ipo, nguvu bado ipo. Inapita hadi kule mwisho, hadi kule mwisho. Unajazwa. Can you raise up your voice and receive the power of the Holy Ghost? Rabakatanda rabakai, rabakashonda raba. Oh yes. Kwa wiki chache nimekuwa nazungumza kwa habari ya kushughulika na ndoto. Sasa kuna watu ambao wamekuja hapa mara ya kwanza hawajafuatilia tangu siku ya kwanza. Naomba tu niwaambie siwezi kurudia yote ambayo nimeyafundisha ndani ya wiki hizi mbili, itakuwa ni ngumu mno.
Let me just say that it's going to be very hard to repeat everything I've been speaking about for 2 weeks.
Nilikuwa nazungumza kwa habari ya ndoto 231
I've been talking about the 231 dreams
za kuzishughulikia kwa ajili ya kesho yako na vizazi vyako.
to deal with for your generation and also for your destiny.
Na kuna mambo kama manne ya msingi ya kwanza niliyasema.
I said there are 4 important issues.
Tulikuwa tunazungumzia kwa habari ya lango la ndoto
We are talking about the gate of dreams.
na namna lango la ndoto linakuingiza kwenye ulimwengu wa roho, ama ukaingia kwenye vifungo ama ukavuka. Watu wengi kwa sababu wamedharau ndoto, ulimwengu wao wa roho umeharibiwa.
Dreams.
Jambo la kwanza nilisema ndoto ndio uhalisia wa ulimwengu wa roho wa mtu.
The first thing I said that dream is the first reality of a person's world.
Jambo la pili nikasema kama uote, maana yake ulimwengu wako wa roho umefungwa.
Second point, I said if you don't dream, that means your doors are closed.
Maana kuna mtu aliposikia ndoto ndio ulimwengu wa roho, nikaanza kutaja ndoto, asante Mungu mimi sijawahi kuota chochote. Wewe ndio una hatari kuliko watu wote.
If you don't dream, you are at great risk.
Kila unapoota ndoto, nikasema kuna hatua tano za muhimu. Ndoto ukalala usiku ukaamka, kuna hatua tano za muhimu za kuzifuata.
I said every time you have a dream, there are 5 steps to follow.
Jambo la kwanza, ukumbuke umeota nini.
Therefore, you have to remember what have you dreamt about.
Kwa hiyo ukae utafakari.
You must meditate.
Kuna watu wanapoamka asubuhi cha kwanza ni simu tu.
Some people, when they wake in the morning, the first thing is their mobile phones.
Kuna watu wanapoamka asubuhi kuna cha kwanza ni kuna vitu wanawaza au wamekimbia.
Some people, when they wake up in the morning, they have their own plans.
Kwa lazima ukumbuke umeota nini.
You must remember what have you dreamed.
Jambo la pili, nini chanzo cha hiyo ndoto uliyoota?
The second, what is the source of your dream?
Je, ni Mungu?
Is it from God?
Je, ni shetani?
Is it from Satan?
Je, ni wewe mwenyewe?
Is it yourself?
Kama ni Mungu nimefundisha utajueje?
If it's God I told, how do you know?
Kama ni shetani nimefundisha utajueje?
If Satan I told, how would you know?
Lakini kama ni wewe pia nimefundisha utajueje?
But if it's you, you know how.
Jambo la tatu, nini maana ya ndoto uliyoiota? Si kila mtu anaweza akakutafsiria ndoto.
Not anyone can interpret dreams you dreamt.
Jambo la nne, unapaswa kufanya nini?
The fourth, what are you supposed to do?
Na jambo la tano, umefanya nini?
And lastly, what have you done?
Ndoto yoyote ambayo hujapita hatua hizi tano, kama ni ya kukufunga itakumaliza.
Any dream without you going through these 5 stages, if it's to tie you, it's going to kill you.
Lakini kama ni ahadi za Mungu juu ya maisha yako, sahau hizo ahadi kutimia. Jambo la nne nikasema ndoto, ushindi katika ndoto ni ushindi katika mwili wa damu na nyama.
The fourth, I said, victory in the dream is victory in the flesh.
Watu wengi waliota wamekufa na kweli wakafa wakazikwa.
Many people dreamt death and they woke up, they were dead.
Wanawapa ushuhuda wa dada mmoja coming from America, akaja Tanzania hapa, a beautiful lady.
I give a testimony of one sister, anatoka Marekani. He came to Tanzania, a binti mrembo.
Alipolala usiku akaota anaenda Arusha, barabarani akapata ajali akafa.
At night she dreamt she was driving to Arusha, got motor accident and died on the spot.
Alafu akamhadisia rafiki yake, unajua nimeota ndoto.
And she told the dream to a friend.
Nightmares, nightmares. Unafikiri shetani anaogopa Kiingereza?
I do think Satan is afraid of language.
Nightmare, nightmare, nightmare.
Ah, unajua ni pale jinamizi, jinamizi.
Mwenzake anambia umeota nini? Anasema nimeota nimeenda safari nikapata ajali barabarani nikafa.
So I said, what do you dream? I dreamt. I've gone on a trip. I got a motor accident and died.
Mwenzake akamwambia twende kwa mchungaji haraka,
They said, let's go to pastor quickly.
unahitaji msaada wa kiroho.
You need spiritual assistance.
And say,
Akasema, I don't trust pastors.
siwaamini wachungaji hawa. Mimi dhehebu langu ni dhehebu fulani, sitalitaja hapa.
My religion is so and so.
Sisi hatuendi kwenye makanisa hao walokole wanapiga piga kelele.
We don't go to churches of noise makers.
Lakini wenzake wakamwambia hii ndoto usipokicheza utakufa.
The other said, if you joke with this dream, you're going to die.
No, no, take it easy, take it easy, take it easy.
Akaambia, chukulia kirahisi, chukulia kirahisi.
Take it easy, take it easy.
Taratibu, taratibu.
I said, okay.
Akasema sawa.
Lakini hii ni hatari bwana.
But this is dangerous.
Akadharau.
She ignored.
Na kweli akapata safari ya kwenda mji fulani Arusha.
She got a trip to Arusha, going to a certain city in Arusha.
Pale pale alipoota amepata ajali.
The spot she dreamt having the motor accident.
Akapata ajali akafa.
She got motor accident and died on the spot.
Wote walitoka salama,
All people were spared, but she
lakini yeye alitoka mauti. Kuna vitu sio vya kuvidharau.
mean, there are things you should not take for granted.
Mungu husema kwa njia ya ndoto.
God speaks through dreams.
Mungu hufunua vitu kwa njia ya ndoto.
God reveals things through dreams. Point.
Ushindi katika ndoto ni ushindi katika mwili wa damu na nyama.
Victory in the dream is a victory in the flesh and blood.
Mtu mmoja akaja akaniambia, nimetafuta kazi miaka 10.
One man told me, I've been looking for a job for 10 years.
Uliponiombea nikaenda nikaota.
When you prayed for me, I want to have a dream.
Nikaota nimekutana na mtu, akaniunganisha na mtu, nikapata kazi nzuri, nikapewa na ofisi.
I dreamt I met a person. It connected me to a person. And I got a very beautiful job. I was given an office.
Nikamwambia anza kushukuru maana imeisha.
I said, begin to thank God because that is done.
Wiki ya kwanza, wiki ya pili, the same person he dream about,
First week, second week. Mtu yule yule ambaye alikuwa amemuota.
ambaye alimuota kwenye ndoto, hamjui wala hamfahamu, lakini kwa sura ile ile akakutana naye, kwa sura ile ile yule mtu akamuunganisha na mtu mwingine.
That he dreamt a dream, but in the same image they met. In the same image, that man connected him.
Hivyo hivyo akaja akaleta ushuhuda, mtu wa Mungu, nimepata kazi vile vile nilivyoota.
In the same way, she got a testimony, got a job.
Nachojaribu kusema ni nini?
What I'm trying to say is, no one should lie to you that the dreams is something to ignore.
Mtu asikudanganye ya kwamba ndoto ni kitu cha kujidharau. Unaweza ukadharau ukaingia kwenye hatari, kwa sababu Mungu hutoa taarifa kwa njia ya ndoto.
You can take it for granted and you get in the danger because God releases information through dreams.
Fedhea ya kwenye ndoto ni fedhea katika maisha ya mwili wa damu na nyama.
Tragedy in the dream, the tragedy in the life of flesh and blood.
Kuna watu ambao mnaishi maisha ya fedhea kulingana na ulimwengu wenu wa roho, ndoto zenu mnazoota.
Some people live a life of embarrassment because of the dreams.
Kila siku huyo mwanaume anakuja analala na wewe.
Every time the man comes to sleep with you,
Kila siku huyo mwanamke anakuja analala na wewe.
every day that woman comes to sleep with you,
Anaachia mikosi, anaachia balaa.
is releasing misfortunes and curses.
Na ndio maana unaanza mahusiano haya kabla hayajakaa vizuri yanavunjika.
Therefore, you begin relationship and it's broken.
Unaanza ishi kabla hajakaa vizuri inaharibika.
You begin this and destroyed.
Maana umefedheheshwa kwanza kwenye ulimwengu wa roho.
Because you've been embarrassed first in the spiritual realm.
Sasa fedhea ile inakuja kwenye mwili wa damu na nyama.
Now that embarrassment come to pass.
Nikasema jambo jingine, ndoto ni lango katika ulimwengu wa roho.
I said another point. Dreams. Dream is a gate in the spiritual realm.
Tukaangalia ndoto nyingi, sitaweza kuzirudia zote,
We looked at many dreams. I cannot repeat all of them.
lakini kwa manufaa ya wale ambao ni mara ya kwanza kuja,
But for the benefit of those who are here in the first time,
nilifundisha kila ndoto na nikafundisha nini maana yake na namna ya kuomba.
I taught about every dream and what it means and how to pray.
Sasa unisikilize kama uko hapa, nikitaja ndoto yoyote ambayo unahisi umewahi kuhusika na wiki nzima ulikuwa busy wala hukusikia.
Now listen, if I mention any dream,
Nikasema ndoto ya kwanza umewahi kuota uko uchi.
and I say the first dream is a dream you are naked.
Nini maana ya kuwa uchi kwenye ndoto?
What's the meaning of being naked in a dream?
Tulisoma maandiko Mwanzo sura ya 3
We read from the scripture Genesis chapter 3 and verse 7 up to 10.
mstari wa 7 na mstari wa 10. Jambo la kwanza nikasema maana yake upo mfumo fulani wa dhambi au wa maisha ambayo hujaamua kuyaacha, unaishi kwayo.
That dream means there is a system of life that you keep on keeping living with.
Wanadamu wa kwanza walipomkosea Mungu, jambo la kwanza walijiona wako nini?
When the first man offended God, the first thing they found themselves naked.
Wako uchi. Asilimia kubwa ya watu wanaoota ndoto wako uchi, kuna aina ya mfumo wa maisha ya dhambi wameyang'ang'ania ambayo Mungu anataka wayaachie ili awavishe vazi la haki, lakini wamegoma kuachia.
Large number of people who dream they're naked, there is a system of sin they keep on. God wants to release it, but they have not released that.
Tulisoma maandiko, ukienda YouTube utaona.
We had the scriptures, you can go to YouTube.
Nikasema pia ni tafsiri ya kutupiwa roho ya aibu.
I also say this, that means you are thrown the spirit of shame.
Umetupiwa roho ya aibu kichawi
You are thrown the spirit of shame witchcraft, or the spirit of embarrassment.
ama roho ya fedhea. Nikasema pia ni tafsiri ya roho ya umaskini.
I said also it means the spirit of poverty.
Ayubu anasema nalizaliwa uchi na nitarudi uchi.
Job's
Utupu ni tafsiri ya kutokuwa na chochote.
nakedness means having nothing.
Kuna watu wanaota ndoto wako uchi kwa tafsiri ya kwamba wao katika maisha yao hawatakaa wawe na kitu chochote.
Some people dream they are naked. That means their life will have nothing to do.
Hawa ndio watu ambao wanapambana kufanya kazi asubuhi, mchana na jioni,
These are the people who are fighting to work day and night,
lakini hamna matokeo wanayoyaona.
but there is no outcome.
Kuna watu wanajitahidi kufanya kazi asubuhi, mchana na jioni,
Some people try to work hard day and night,
lakini kwa sababu ya ndoto ya uchi hawana kitu kwenye maisha yao.
but because of the dream of being naked, they have nothing in their life.
Nikasema ni tafsiri ya nini?
I said, what the meaning of this?
Ndoto hii ni tafsiri ya unateswa na roho za kichawi.
This means you are suffering from the spirit of witchcraft.
Kuna watu ambao wanaota wako uchi
There are people who dream they are naked because of witchcraft.
kwa sababu ya uchawi. Wametoka kwenye familia za uchawi.
They come from family of witchcraft.
Wamekuwa ni watu wanafanya ibada za kichawi.
There are people doing witchcraft services.
Umeona dada mmoja tunamfungua hapa, si mmeona?
It's what delivering one sister here.
Mapepo yanasema huyu hawezi kumtumikia Mungu, si ndio?
Demons have said this can't save God.
Anatakiwa aje kuwa mganga wa kienyeji. Si mmeona sasa dakika chache zilizopita?
It's supposed to become the native doctor.
Huyu mtu akiota usiku yuko uchi, maana yake nini? Bado ile roho ya uchawi inamtumikisha.
When she dreams she is naked, that means the spirit of witchcraft initiating her.
Nilifundisha namna ya kuomba, leo ni hitimisho tu.
I taught how to pray. This is the conclusion.
Nikasema, je, umewahi kuota unakimbizwa na ng'ombe, nyati ama tembo?
Said, have you ever dreamt being chased by elephants or cow?
Maana yake ni kuteswa na roho za asili,
That means you are suffering from the spirit of ancestral spirits.
ama unatafutwa na nguvu ya jadi ya kwenu.
Or you are sought by the power of traditions from your home.
Na tulisoma maandiko, namna ya kuomba pia nilifundisha.
We said the scriptures. I also taught how to pray.
Ukiingia YouTube utaona ni kuanzia sehemu ya kwanza nafikiri mpaka sehemu ya 6.
Go on YouTube, you'll find them. From the first part up to sixth part.
Tukasema, je, umewahi kuota ndoto ya kufukuzwa na mbwa?
Have you ever dreamt about being chased by dogs?
Tukasoma ile Zaburi ya 22 mstari wa 16.
Psalm 22 and verse 16 we read.
Anasema mbwa wamenizongazonga.
Say, dogs have surrounded me.
Je, maana yake ni nini?
What the meaning of that?
Mbwa wanakurarua, wanakufuatilia, wanakukimbiza.
The dogs ravage you. Dogs chase you.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Zaburi 22:16 anasema, kwa maana mbwa wamenizunguka, kusanyiko la waovu wamenisonga, wamenizua mikono na miguu.
Because
Maana yake ni kufuatiliwa na roho chafu,
it means to be pursued by dirty spirits, the spirit of fornication, the spirit of adultery, the spirit of gluttony, all dirty habits.
roho za zinaa, roho za uasherati, roho za ulafi, tabia zote chafu unazozijua. Hiyo hiyo Zaburi ya 22 mstari wa 20 unaona anasema, e Bwana uniokoe na nguvu za mbwa,
At the same psalm says, God save me from the power of dog.
uniponye nafsi yangu na upanga, mpenzi wangu na nguvu za mbwa.
Heal me, heal me, my beloved, from the power of dog.
Sikuwa nafasiri ndoto kama mpiga ramli.
I did not interpret a dream like a diviner.
Nilikuwa na tafsiri ndoto kimaandiko ili uelewe ya kwamba hivi vitu ni vya kiroho, sio vitu vya kuvidharau.
I was interpreting dreams scripturally, so that you understand these things are scriptural. These are spiritual things.
Hasa kuna watu ambao wametoka kwenye wokovu ambao hawaamini kabisa kuhusu ndoto, wamefundishwa habari za ndoto uzidharau, na kuambia uko hatarini kuliko watu wote duniani.
Some people come from churches where they are taught to ignore dreams. I'm telling you, you will not suffer.
Ndoto ya nne inasema, je, umewahi kuota unapotea njia katika ndoto
Have you dreamt you are losing, you are wasting, you are wasting your way, or you are looking for a way you can't find?
ama kuitafuta njia bila kuiona? Maana yake ni nini?
What does it mean?
Njia zako za kiroho zimefungwa.
Your spiritual ways are closed.
Maana yake ni nini?
What does it mean?
Ufahamu wako wa rohoni umefungwa.
Your spiritual understanding is blocked.
Nikafundisha namna ya kuomba.
I taught how to pray.
Ndoto ya tano nikafundisha kuota unakula
The fifth dream I taught, to dream eating.
chakula ama nyama. Maana yake ni nini?
You are eating food or meat.
Kunajisiwa katika ulimwengu wa roho, defilement, maagano ya kichawi kwa vyakula.
That is defilement in the spiritual realm. Witchcraft covenant in food.
Wakati mwingine ni adui anatumia mlango huo kwa ajili ya kukufisha.
Sometimes the enemy uses the same gate to take you down.
Chakula kwenye mwili wa damu na nyama ni kuwapa watu nguvu, ni sawa si sawa?
Our food is to give you energy.
Hichi chakula unacholishwa kwenye ulimwengu wa roho akiji kukupa nguvu, kinakuja kukuondolea nguvu, kukudhoofisha.
The food you are fed in the dream is coming to take down your powers.
Sasa unaamka asubuhi umeshiba,
You wake up in the morning, you are full.
uko frustrated,
Tayari umechanganyikiwa.
Hata kama ulikuwa na nguvu ya maombi, nguvu ya maombi inakatika.
Even if you had the power to pray, you cannot pray again.
Je, umewahi kuota ndoto huko shule ya msingi,
Have you ever dreamt you were in primary school, in secondary school, in the old house,
sekondari, nyumba ya zamani, maeneo ya zamani, umeondokaga miaka mingi,
all the place you left many years back?
lakini kila siku usiku unajiota huko huko, unajiota kuna vitu unafanya huko huko Marekani, lakini kila siku unaota huko Shinyanga,
But at night you dream you are in those places. You dream you are doing things in the old places. You are in the United States, but you dream you are in Shinyanga all the time.
huko Canada, Australia, Sweden, lakini kila siku kuna mahali, wengine ni Gongo la Mboto, wengine ni Manzese, wengine ni Buguruni, unajiota huko kwenye maeneo fulani fulani ambayo ni ya zamani.
You are in Sweden, you are Canada, you are in Australia, but you dream about all the places.
Nikasema maana yake ni nini?
What does it mean? I said.
Tulisoma na maandiko, roho ya kurudishwa nyuma.
We even read scriptures. The spirit to be taken back.
Maana yake ni nini? Jambo la pili, roho za kucheleweshwa.
What does it mean? Second issue. The spirit of delay.
Ndio maana unaweza kuwa na kitu kikubwa, uko sehemu ya juu, unalipwa mshahara, ni profesa, lakini huna maisha.
You have something great. You are in a high place. You are paid by a professor, but you have no life.
Umeheshimiwa na nafasi na ni kiongozi wa serikali, lakini hamna mahali unaenda.
You are honorable, but you are going nowhere.
Ni mtu maarufu, una kipawa, una karama, lakini hakuna anayekujua.
You are a prominent person with a gift and talent, but no one knows you.
Hii inaitwa roho ya kucheleweshwa.
This is called the spirit of procrastination.
Na mara nyingi huja pale unapokaribia msimu mpya.
And in most cases, it comes to attack you when you are reaching new season.
Kama ni mchungaji, kanisa linapokaribia kuinuka, watu wanaongezeka. Ukiota hiyo ndoto, kanisa linasimama, halikui wala haliongezeki tena.
If you're a pastor, the church is about to multiply. When you have that dream,
Kama ni mfanyabiashara, ukiota hiyo ndoto, tenda ulizokuwa nazo zinavurugika.
if a business person, when you have this kind of dream on the business person, all your tenders are destroyed.
Hizi ni ndoto ambazo sio za kuzidharau kabisa. Lakini namba tatu, nafsi yako ilifungwa katika eneo hilo.
Nation. Your spirit was tied in that area.
Nafsi, mwanadamu ni roho, nafsi na mwili.
The spirit, the man is soul, a spirit, and a flesh.
Hivi vyote vinajitegemea ili kumfanya mtu kuwa mtu.
All these things combine to make a person the way he is.
Haleluya. Ndio maana unaweza ukawa umeokoka, wokovu unaanza kudili kwanza na roho yako.
And that's why we are born again. The born again deal with your soul first.
Chana watu wanaokuonyesha ukishaokoka huwezi kuwa kwenye kifungo, jaribu uone.
When you are born again, you think can't be under bondage. Try it.
Waangalie watu wako kwenye wokovu lakini maisha yao yalivyo yanatia huruma.
People in salvation, but their life is so pathetic.
Utafikiri Yesu hakuwafia msalabani.
As if Jesus never died for them on the cross.
Wako kwenye wokovu lakini angalia vitu wanavyokutana navyo.
They are in salvation, but they are miserable.
Maanake roho imekutana na Mungu.
Because the soul has met God.
Lakini lazima ujue ya kwamba kuna tafsiri ya Yesu kuwa mwokozi na Yesu kuwa mkombozi.
But you must know the meaning of Jesus being a savior and being a redeemer.
Lazima ukumbuke tofauti hiyo.
You must remember that, the difference.
Waweza kaa huko madhabahuni una miungu kabisa.
You can be in the altar, but you have gods.
Ni mpaka Mungu ajitokeze akusaidie.
Until God show up to help you.
Somo la deliverance kuna makanisa wamelidharau, maana yake na mchungaji naye amefungwa.
Some churches have ignored the issue of deliverance. That means that the pastor is under bondage.
Huwezi kufundisha wakati na wewe umefungwa.
You can't teach when you are also under bondage.
Maana ukiona watu wanadharau deliverance, mume wako anapinga ukombozi, muangalie alivyofungwa.
When people ignore deliverance, look at your husband
Mlevi kuliko watu wengine, lakini mambo ya wokovu, wokovu, walokole walokole hao wahuni tu.
See how that is a drunkard by telling you, oh, the born again people are hooligans.
Kafungwa hana habari.
Is he tied? Is not aware. Has been tied.
Kuna watu wengine wanaota kwenye shule ambazo kwa sababu wale wakuu wa shule walikuwa na maagano na hizo shule, walitoa kafara, wakakamata nafsi za watoto. Umeondoka huko Canada, lakini nafsi iko kwenye shule uliyosoma.
Some people went in schools whereby the headmasters, the leaders were tied in covenants. Now you're in Canada, but you dream about those schools.
Wengine walienda kwenye nyumba za kupanga na wale wakuu wao ama wenye nyumba walikuwa na bima za kichawi. Sema bima za kichawi.
Bima za kichawi, witchcraft insurance.
Nyumba haiwezi watu hawahamii kabla hawajazindika, hiyo ni bima.
People don't come unless they perform some ritual.
Wanachinja, wanafanya sadaka, wanatamka kila anayekuja hapa asisubae kulipa hela, alipe.
They kill. They do ritual. They speak words. Everyone coming here will be paying the rent.
Tunafunga ufahamu wake. Ndio maana kuna mtu anakaa nyumba ya kupanga miaka 12 hawazi kujenga, na hela ya kujenga sio kwamba hana, amefungwa nafsi yake.
We tie the understanding. Someone living in rented house for 12 years. He has got money to build, but they cannot do so.
Ameenda kwenye nyumba yenye maagano. Na ndio maana ukishajua nyumba unayoishi mwenye nyumba ana maagano ama wala usianze kusema Baba kwa jina Yesu nakomboa hii nyumba.
And that's why if you know,
Unakomboa ni ya kwako.
don't say, in the name of Jesus, I redeem this house. Is that yours?
Natakasa, naita moto, naita moto.
I consecrate.
Kuna vita zingine ambazo sio za lazima.
Some other wars are not necessary.
Unnecessary wars.
Vita visivyo vya lazima.
Chukua virago vyako, mwambie Mungu nipe mahali sahihi nikakae. Acha vita ambazo hazina maana.
Pack your things out.
Aina nyingine ya ndoto nilisema ni ndoto ya kujiandaa kuingia kwenye chumba cha mtihani.
Another type of dream, I say that the dream to get prepared to get the examination room.
Nikasema maana yake ni nini?
What is the meaning of that?
Maana yake iko mitihani na majaribu juu ya maisha yako, na nikafundisha namna ya kuomba.
That means there are tests and temptations about your life. I taught you how to pray.
Ndoto nyingine ni ndoto ya kuingia katika mtihani na hujajiandaa, unatafuta kalamu na daftari, yani unateseka mpaka unaamka.
Another dream, you are about to sit examination, but you're looking for things until you wake up.
Maana yake lipo darasa mbele yako katika maisha ambayo huna maarifa ya kutosha.
That means there is a class ahead of you and you don't have enough knowledge.
Ndoto nyingine unafanya mtihani wa hesabu,
Another dream, you are doing a mathematics test.
na kwenye mwili wa damu na nyama wewe na hesabu ni wagonjwa.
In the flesh and the blood, you know, you in mathematics.
Maana yake majira ya nyakati yako yanaibiwa kwenye ulimwengu wa roho.
That means your time when the season is stolen.
Leo
Today,
nataka nikuonyeshe kwa nini Mungu ama shetani hutumia mlango wa ndoto.
I want to show you why God or Satan used the gate of dream. It's also the gate of covenant.
Ndoto huwa zinatumika sana kwa sababu ndoto ni njia rahisi sana ya kimaagano kwenye ulimwengu wa roho.
Dreams are a very simple way in covenant.
Ibrahimu aliingia agano na Mungu kwa njia ya ndoto.
Abraham got,
Yakobo aliingia agano na Mungu kwa njia ya ndoto.
Jacob also got through dream.
Ndoto ni njia rahisi sana, na ndio maana kuna watu wana maagano ya kishetani kwa njia ya ndoto.
That's why people have satanic covenants through dreams.
Lakini pia kwa nini ndoto inatumika?
Why is dream so common?
Ndoto ni njia isiyopingika, is a free entrance.
Common dream is a free entrance.
Unaweza kukataa kuota, yani usingizini unagoma kuota.
Can you deny? Not dream.
Umewahi kuona namna hiyo?
In a sleep, you say, I can't sleep, I can't dream.
It come automatic, right?
Inakuja tu moja kwa moja.
Kitendo cha ndoto kuwa free entrance, it can be used as an access.
The fact that a dream is free entrance.
Aya, kuna mtu anaota ndoto ambaye anasema hii ndoto iishe, anashtuka, na akishtuka akilala tena inaanzia pale ilipoishia.
Someone can have a dream and say this has end.
Umewahi kuona kesi ya namna hiyo? You cannot resist.
Huwezi kujizuia.
Ndoto is a free entry, sir. Yaani sawa na mlango wa kanisa huu hapa, alafu hatujafunga milango yote, ipo wazi.
Mlango huru. It's just we are here in the church and your entrances are open.
Ni njia iliyo wazi. Na ndio maana kuna wakati mwingine kuna ndoto za kukemea, sitaki, naikemea, naifunga tangu leo. Wewe unaifunga ndoto, haufungi mlango, ndio maana ndoto inarudi. Wewe unapambana na ndoto uliyoota, unasahau mlango wa ulimwengu wa roho.
You are fighting.
Issue sio ndoto, issue ni mlango.
The issue is not the dream, but the entrance.
Unatakiwa utakase mlango wako wa ndoto, visipite vitu vichafu, vipite vitu vinavyotoka mbinguni. Unapotakasa ulimwengu wa ndoto namna hiyo, utakachoshangaa ni nini? Kama ni ulimwengu wa giza ulikuwa unapita kwenye ndoto zako, sasa utashangaa ni ulimwengu wa kiroho upande wa Mungu unapita kwenye ndoto zako.
You have to consecrate. You have to consecrate your gate of dream. When you have consecrated your gate of dream, that the things will not come to you.
Sasa nafikiri umeelewa kwa nini mara nyingi kuna ndoto umezikemea zinarudi. Kwa nini unazivunja na unashangaa zinarudi? Kwa sababu wewe unachopambana nacho, unapambana na ndoto, hupambani na lango.
Why? Some dreams come back to you because you are busy fighting against the dream and not the entrance.
Shughulika na lango,
So deal with the entrance.
usishughulike na ndoto specific. Kwa sababu shida sio ndoto, shida ni lango linapitisha nini.
Don't deal with the specific dream. The problem is not the dream, but what the entrance makes things to pass.
Kwa sababu ndoto ni free entrance, anything can enter.
Because the dream was a free entrance, kila kitu kinaweza kikapita.
Unaweza ukawa na upako na bado usiku wanakulala
You can have anointing, but every day at night they sleep with you.
na unashangaa kabisa, sasa mimi mke wa mtu na neema ya Mungu ni mwombaji, kwa nini wananiingilia?
And you're surprised.
Sikiliza, shida ni lango, lango, lango linapitisha nini? Achana na majini mahaba, shughulika na lango.
So don't worry about the dream. Deal with the entrance.
Kwa hiyo nimesema ndoto zinatumika sana kwenye ulimwengu wa roho kwa sababu ya lango.
So I said that the dreams are must be used in the spiritual realm because these are the entrances.
Ndoto pia zinatumika sana
Dreams are so common
kwa sababu ndio njia rahisi
because that is a simple way
na yenye uelewa mwepesi.
with the simplest understanding.
Kwa nini pia ndoto zinatumika?
Why is it that dreams are used?
Hizi ni nyakati za mwisho
These are the last days.
ambazo maandiko yanasema Bwana atamwaga roho wake kwa kila mwenye mwili.
These are the last days the Bible says, Lord will outpour his spirit to all with the flesh.
Kuna dawa za kichawi haziwezi kuingia mpaka uambiwe nenda kalale, utakachoota uje useme.
Some herbs cannot work unless you are told, God, sleep what you dream, will come to let me know.
Watoto wa Mungu tumekusanyika hapa,
Our children of God, we are gathered here.
na hichi ndicho Mungu alisema na mimi tunapoenda kuomba.
And this is what God spoke to me as we're going to pray.
Naomba unisikilize kwa makini sana.
Listen very carefully.
Kuna watu baada ya hapa hamtakuwa jinsi mlivyo.
Some people after the service won't be the same you are.
Sikiliza.
Listen.
Ndoto hizo zote nilizozifundisha mpaka hapo,
All the dreams I've told so far,
tungeweza kwenda mpaka 231.
we could go all the way to 231.
Lakini ndoto hizo zote zilikuwa ni mifano tu,
But all the dreams were illustrations
namna ambavyo ulimwengu wa roho unaweza ukaathiri maisha ya watu.
to show how spiritual realm can have impact on life.
Imeeleweka? Zote hizo zilikuwa ni mifano tu, namna ambavyo ulimwengu wa roho unaweza kuathiri maisha ya watu.
All those were examples how the spiritual realm can affect people's lives.
Ikiwa ipo ndoto yoyote ama zaidi ya moja
If there is any dream or more than one dream
ambayo uliota na nimeitaja,
that you dreamt and I mentioned, today you need spiritual support.
maanake leo unahitaji msaada wa kiroho. Bwana akasema na mimi, nitakapoomba hata wale ambao wamenaswa kwenye ndoto ambazo sikuzisema watafunguliwa pia.
The Lord spoke to me as I will be praying, all people will be delivered, even those who are trapped in dreams that I never mentioned.
Na jambo la tatu na la mwisho, Bwana ataweka ulimwengu wa roho wa kila mtu sawa siku ya leo.
And the third point, amen.
Mmefunga hata asiwe na kazi, mmefunga asiye na uzao, mmefunga tumbo lake, mmefunga hatua zake, mmefunga njia zake, mmefunga promotion yake. Da! Hiyo kamba waliokufunga nayo, nasikia neno mikatale, mikatale, waliokufunga kwa siri, kwa jina la Yesu aliye hai, ninakufungua, ninakufungua. Uliingia kwenye ulimwengu wa roho, wakakufunga ndoto zako, wakafunga njia zako, wamefunga mikono na miguu, wanasema utaenda. Kwa jina la Yesu Kristo, loose. Naona mtu alikuwa muombaji, wakamfunga, aliota ndoto anakimbizwa na wanajeshi, mapolisi wakaja wakamkamata. Tangu kipindi hicho nguvu ya maombi imekufa. Get out! Wote waliofungwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuhubiri wanyenyekevu habari njema, kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Efata. Ninaona magereza yanatapika, yanatapika waombaji, yanatapika manabii, yanatapika. Naona mwingine amefungwa kwenye gereza la kiuchumi, wanasema aombe lakini awe maskini. Hilo gereza linakutapika, linakutapika. Get out! Nguvu za majini, nasema nguvu za majini, majini ya kisomo, majini ya kutupwa, majini kwenye anga, wachawi wa anga, wachawi wa anga, wa anga la Dar es Salaam, marine spirit, wachawi wa anga, anga la Changanyikeni, anga la Makongo, anga la sehemu yoyote, anga la Dar es Salaam, kwa jina la Yesu, anga la Arusha, tapika watu, tapika watu, get out. Naona mtu mmoja ambaye amekuwa anaota ofisini, ni sehemu naona kama ya chuo, ni kama sehemu ya kufundisha, lakini vita yake imekuwa kali kwenye eneo la chuo, kwenye eneo la chuo, kwenye eneo la chuo, kwenye eneo la shule. Kwa jina la Yesu aliye hai, hao waganga waliokutesa, waliokushambulia hapo kwenye hilo anga la chuo, kwenye hilo anga la chuo, kwa damu ya Yesu funguka, toka, achia huyo mtu, get out. Aliyekukamata akamatwe. Wewe mtumishi wa Bwana, nenda mbele, nenda mbele, huduma yako iende mbele, kipawa chako kiende mbele. Go! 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 Go!
Huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake iliyopo Goba Center, Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshuan, wanakukaribisha katika ibada mbalimbali. Siku ya Ijumaa ni saa 10 kamili jioni na Jumapili ni kuanzia saa 4 kamili asubuhi na kuendelea. Ili kufika katika huduma ya RGCM popote pale unapotokea katika jiji la Dar es Salaam, panda daladala zinazoelekea Goba na ushuke kituo cha Goba Center. Unaweza kufuatilia ibada zetu kupitia YouTube akaunti ya RGC Ministry. Kwa mawasiliano tumia namba 0764711544. Karibu katika huduma ya RGCM maskani ya Mungu na watu wake, ambapo wengi hufunguliwa na kuponywa.
Receive your sight.
Pokea kuona.
Macho ya rohoni yanafunguliwa.
The spiritual eyes
It is a